Nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza sana kwa misa hii ya shukrani. Hongereni. Misa ndio sala pekee ya shukrani ambayo ni kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Kama tulivyokuwa tunafuatilia semina hiyo, tunamshukuru Mungu ili na sisi wenyewe tutakatifuzwe. Na katika shukrani mara nyingi tunajua kwamba tunashukuru kwa mwaka mzima uliopita. Na katika shukrani lazima tufanye tathmini. Na tathmini inaanza na mtu binafsi. Namna gani nimeishi mwaka huu? Mungu ameniepusha na mangapi? Je, katika familia nina mahusiano mazuri na mwenzangu wa ndoa? Kama mimi sina mwenzangu wa ndoa, naishije mimi kama mimi? Na mahusiano yangu sasa na wenzangu yameendaje? Wajibu wangu kama mwanamke, si tu mwanamke Mkristo Mkatoliki, nimewajibika vya kutosha? Na baadaye nimeshiriki vipi katika umoja wangu huu wa WAWATA? Nilikuwa mzembe, niangalie imani yangu, nimekosa uaminifu na hivi imani yangu ikawa haina mizizi. Alafu ninapoanza misa hii na tulipoianza hiyo, niweze kujiangalia, nina amani au nimejileta tu kwa sababu wametangaza kwamba kuna misa ya shukrani? Ninayo amani moyoni. Ninapoiendea misa hii ninayo amani. Ni kweli ni mshiriki na vile vile ni mshirika. Nitaenda kutangaza yale niliyoyaona, na tangazo langu ni maisha yangu au maneno ninayotumia. Haya yote ni tathmini ya inayotuelekeza katika shukrani yetu. Na tuyaone sasa masomo yetu ya leo. Ndio maana niliona kwamba tuchukue haya ya masomo ya leo hii. Kwanza tumwangalie Mama Bikira Maria na moyo wake wa shukrani. Huwezi ukadai shukrani na mshukuru Mungu kama wewe sio mnyenyekevu, una kiburi, sio mtii, kuishi vizuri fadhila zako za Kikristo, ziwe za nyumbani, ziwe za Kikristo, ziwe sehemu yote ile, na kiburi chako kiwe kimefunga milango yote ya neema ya Mungu. Na kwa sababu hiyo ninaposema namshukuru Mungu, namshukuru vipi? Kama nimeshindwa kuwashukuru wenzangu walionitendea mema, kama nimeshindwa kushukuru kwenye familia yangu, nitasemaje namshukuru Mungu? Tuone masomo haya yanavyotuelekeza leo hii. Injili ya leo ni fupi sana, lakini na ujumbe mzito sana kwetu, ambao tunaweza tukaugawanya katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza tunamwona Yesu mwenyewe na wanafunzi. Tunaambiwa katika injili hii wapo ndani ya nyumba na mkutano mkubwa. Hawa kutokana na kazi wanayoifanya pale wanakosa nafasi ya kupata chakula. Na tunaona hili ni kutokana na vile vile kwa Yesu kujitoa bila kujibakiza. Anawahurumia watu hawa wanaomfuata, wana kiu, wangependa wamsikie, wangependa waponywe, na kutokana na hilo watakatifuzwe kwa ujumla. Na ndio maana wako pale, na Yesu anaona huruma kwao, hawezi kawaacha niende kula, yupo pamoja nao.
Na tunawaangalia wanafunzi wako na Yesu, wanashiriki naye katika mambo madogo madogo yote katika safari ya Yesu hapa duniani. Lakini swali kubwa, wanamwonaje? Wanampokeaje? Wanampokea ni mwana wa Mungu? Wanashangilia maajabu? Wanashangilia maneno anayowaambia makutano? Hili ni tathmini ambayo inabidi tuingie sisi wenyewe. Ninapoingia katika misa takatifu, ninaionaje misa? Ninaona kwamba ni kielelezo na ni adhimisho la maisha yangu ya Kikristo, na kwa sababu hiyo nakuwa mshirika, ninafanya vizuri. Na kutokana na hilo, nadhani sitasema kwamba naenda kwenye maombi sehemu nyingine. Naomba nini? Kama ninaichukulia misa hii kikamilifu na ninakuja kwa ajili ya kusali, nina nia zangu, naiombea familia yangu, naombea kazi zangu, naombea mipango yangu niliyo nayo ya maisha katika misa hii, na wakati wa mageuzo, kilele cha misa hiyo ambapo Yesu anashuka, kwa imani yangu namuona anashuka kwangu, na ninapoandamana na kuelekea altareni kumpokea, nampokea Yesu kwa imani kubwa. Ninahitaji kwenda sehemu nyingine? Ninahitaji kusema nahitaji maombezi wapi? Ninahitaji vitu vya ziada? Yesu anaingia kwangu. Yesu ni mponyaji, anabisha hodi. Lakini tatizo ni mimi. Tatizo langu, naenda kwa mazoea. Naenda kwa Yesu kwa mazoea. Kwa sababu ninaye kila siku, naona kawaida. Nikiona misa hii naiona kawaida. Anabisha hodi kwenye nyumba yako, anabisha hodi kwenye familia yako ambayo ina mahitaji makubwa. Pengine imefarakana, pengine hakuna uelewano. Aje ainyoshe, aje alete amani. Lakini namna gani ninavyompokea? Kwa sababu kawaida nasema naenda kukomunika, na ninapokomunika ninakuwa mshirika na wenzangu, na kwa sababu tunakuwa kitu kimoja mbele ya Mungu. Nakosa nini sasa? Sakramenti hii kubwa Yesu amenijia, ninakosa nini katika maisha? Kwani nahangaika? Yesu anatumia muda wote kwa ajili ya kututafuta sisi. Katika injili ya leo hii anashinda kwenye nyumba hiyo, na kwetu sisi anashinda katika nyumba zetu. Wakati tunaadhimisha Krismasi tunasema kwamba ni Emanueli, Mungu pamoja nasi, na yupo pamoja nasi wakati wote, kwa sababu amejenga kibanda kati yetu. Tunamuona katika matatizo yetu, katika shida zetu, katika ugomvi, katika mafarakano hayo tunamuona. Kama hatuna jicho la imani, kama hatuna jicho la unyenyekevu, tutakosa upendo, tutakosa utii. Na katika kukosa hayo yote ni vigumu kumuona Yesu. Na matokeo yake ndio maana tunahangaika. Leo WAWATA mnatumia salamu yenu kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika. Ilifika kipindi fulani mnaanza kusema tuongeze bila kuchoka, kwa sababu kuna kuchovu, kuna uchovu kati yenu, kuna wengine hawajitambui. Ndio maana sasa tunaanza kuongeza bila kuchoka, na tena tunaongeza zaidi kwa vitendo. Sijawahi kumuona mtu anayewajibika bila vitendo.
Lazima unapowajibika unawajibika kwa vitendo. Basi hivyo sasa wewe ukoje? Na sisi tunayo talanta kubwa, na ndio maana tunasema WAWATA ni walezi katika familia. Ukiona mwanamke anaitelekeza familia, huyu mwanamke ni wa ajabu, pengine alielekea kwenye wanaume. Lakini mwanamke halisi yupo tayari kufa na familia yake, na muda mwingi atakaa na watoto wake, hata kama kuna njaa, hata kama kuna gumu gani, atakaa na watoto wake. Hii ni talanta kubwa, na katika talanta hiyo ndio maana anasema kwamba kwa mwanamke Mkatoliki yule mwenye kufuata mafundisho vizuri, mwenye kufuatilia maadhimisho ya kanisa lake Katoliki, mwenye kusoma maandiko matakatifu, atakuwa zawadi kubwa sana kwa kanisa katika malezi, na atajenga taifa la Mungu, atajenga kizazi kijacho kizuri. Lakini kama ni wajuujuu tu, na sisi wakati fulani pengine hatujaona mwanamke akawa ni mwanamke wa mwendo kasi. Huyu wa mwendo kasi ni mwanamke wa kidijitali, yule ambaye akisema wanawake tubaki, anaenda zake. Nilikuwa nawatania kule nilikofanya utume. Sasa yule anayeondoka ni mwanamke mwanaume? Enyi wanaume, naomba mnisaidie, mkimuona tafuta suruali za kiume mvalishe. Haelewi wajibu wake. Na WAWATA ni wanawake wa Katoliki. Sasa kwa nini anaondoka wenzake wanabaki? Kwa sababu kulikuwa na tangazo hilo. Na si hilo tu, kuna shida sana katika familia zetu, ambako tunasema kwamba Yesu aje kwenye nyumba hiyo akae. Nyie wana familia mna kiu naye, akae naye, anawasikiliza, yuko tayari, anawahurumia, yuko tayari. Lakini sisi tunamkimbia. Na ndio maana kuna mahangaiko mengi sana. Ndio maana upande mwingine tunaona mwanamke anayehangaika, ametelekezwa, hana wa kumfariji, hana uhusiano mzuri na mwenza wake wa ndoa. Anasema afanye nini? Anashindwa sasa kuweka mizizi yake katika imani yake Katoliki. Ndio kubeba watoto, mmoja mgongoni, mwingine ubavuni, mwingine kifuani, mwingine mkono huu. Anaenda wapi huyu? Anahema, anaenda wapi? Kukanyaga mafuta. Na anajiona ahueni. Nilikuwa nasoma habari sehemu fulani, kuna watu wengi wanasema kwamba walikuwa wameenda kwenye sala Sasa kuna maombi yameorganize mtu mmoja wamekanyagana, wamekufa. Mpaka sasa kwa wamekufa 29. Na bado hawajajua, pengine ni zaidi. Pengine kuna Wakatoliki na nyie kwa mfano sasa mna nyumba, mna mavazi yenu mazuri tu haya. Tena yebuni ile vazi lenu hili kwa kweli amefanya vizuri, tunampongeza sana. Na kwa sababu hiyo ukivaa hivi tunakuona ukiwa huko na wewe kwenye maombezi huko, alafu umetoka kwenye misa, una aibu Mkatoliki mzima wewe. Uko kule wewe. Na wakati fulani ukimuuliza mwingine anasema kwamba kanisa langu ni kanisa Katoliki, kule naenda kwa maombezi tu, alafu amekimbia kwenye misa. Tunatia aibu, hatujielewi, na matokeo yake tunapotea. Na ndio maana mnaposema tutumikie na kuwajibika, muangalie na wenzenu, kila mmoja awe ni mjumbe, ni mlinzi wa mwenzake. Kisehemu cha pili tunaambia kwamba hawakula chakula kwa sababu ya watu wale, huruma ya Yesu Kristo. Hakupata nafasi, na wanajua kabisa kwamba lazima tuwasaidie watu hawa ili waweze kufikia yale malengo, lazima niwe karibu nao.
ndio lililonileta. Sisi je, katika maisha yetu tunatumia muda wetu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kukaa na Yesu katika maandiko matakatifu. Tunapopita kwenye kipaimara ni aibu unapouliza watoto, nyie watoto mnasoma maandiko matakatifu na wazazi wenu? Mwanzo anasema ndio, nitauliza swali ambalo ukishindwa naenda kumuuliza mzazi wako, baba na mama. Hapana, hatusomi nao. Tunatumia muda wetu kwa ajili ya nini? Tuangalie katika ulimwengu huu wa utandawazi, na tuangalie kila mmoja na simu. Pengine ninyi hapa kuna mwingine mmeziweka ziko kwenye vibration, na mnajua kabisa kwamba baadaye unacheki saa fulani ujumbe umeingia na unasoma. We ni mshirika? We ni mshiriki? Unatumia muda wako kwa ajili ya nini? Tunapotea sana. Tunapotea kwa ajili ya hivi vyombo vya kiteknolojia vilivyotujia. Tunasahau familia. Baba na mama wako kwenye Facebook, wako kwenye Twitter, wako kwenye Instagram. Wakati wote wakula wako hivi tu, na watoto wako hivi hivi. Muda wa maongezi uko wapi? Muda wa kuongea na familia upo wapi? Watajifunza nini hapa? Na wakati huo huo mmetoka kazini. Tuliangalie hili. Na si hilo tu, tuna wafanyakazi wetu wa ndani. Leo kuna matukio mengi sana yanatokea katika familia. Mara mfanyakazi dada wa nyumbani amejitundika na amechukua mtoto naye amemtundika. Kwa nini? Kwanza tunakuwa wavivu na tunakaribisha maovu katika familia zetu, na matokeo yake hatuheshimu hata chumba cha ndoa. Kwa nini? Kwa sababu tunachua uvivu, Umekaa tu hapo. We dada, nenda katandike. Nakumbuka ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 3, wito wa Musa alipokuwa anakaribia kwenye kichaka kinacho ungua lakini hakiteketei, alisikia sauti, Musa, vua viatu vyako, mahali hapa ni patakatifu. Na kwa sababu hiyo lazima kutambua kama mama, chumba chenu cha ndoa kile ni mahali patakatifu. Si kila mmoja anaweza kaingia huko. Anafanya nini? Matokeo yake sasa tunaingiza maovu huko, kila mmoja anaingia tu. Sasa tuko katika ulimwengu wa kisasa, Kumbe tunaharibu kwa ajili ya uvivu wetu. Wewe unashindwa kutengeneza kitanda wewe vizuri, kitanda chako cha ndoa. Unashindwa kudeki chumba chako cha ndoa mpaka wakudekie. Na matokeo yake tunaanza kupiga madada wa nyumbani wale, hatuwapi mishahara na tunawanyanyasa, na wao wamekuja pale wafanya kazi na ninyi ili wakusaidie. Wanategemea wewe muone kama mtoto wao, lakini wewe unamuweka kama mtumwa. Na anafikia katika hilo, anajitundika, anamtundika na mtoto wao. Nini hicho? Naona matukio, mauaji mengi yanatokea. Mtoto anamuua mama kwa sababu amepata kiinua mgongo ila apate hela hii. Tunalea nini hii? Tuangalie jamii hii ambayo si ya Kiafrika tena. Angalia kwenye watoto wetu hawa, tunaangalia huko tunaona saa hizi ushoga unashamiri. Kwa nini? Na pamoja na hayo tunasema kwamba mmomonyoko wa maadili. Kwa nini? Na malezi shirikishi hayapo tena, ubinafsi unatawala.
Ukimgusa mtoto wa mtu kamwambia wewe mbona umevaa nguo yako fupi, huna adabu mbele ya wazazi wakubwa. Akisikia mzazi, we nani? So mama anavaa kinguo kifupi, baba na yeye akizubaa yuko kwenye mlegezo, alafu watoto vinguo vifupi, wa kiume na milegezo, mnaenda kanisani kwa nani? Na yote haya lazima mniangalie. Tunaenda kuongea na Yesu. Tuwe na adabu, tuwe na moyo wa ibada tunapomwendea huyu mtu, tuwe na adabu. Na kwa sababu hiyo watoto hawa wanaangalia, na ndio maana hata ndoa hazidumu. Ndoa hazidumu kwa sababu ya kuchukulia mambo sawa tu. Na wakati mwingine tunasema kwamba Mungu si yule yule. Ninachotaka hapa, we mtoto wangu wa binti wangu, uniletee mwenye hela. Huyu atakufanya uendeshe gari. Ametoka wapi? Mungu yule yule. Baada kuwafundisha watoto wadogo, watoto hawa, mabinti zenu hawa, baada ya kuwa karibu nao, baada ya kuangalia nani rafiki yake, anampotosha au hapana. Siku hizi unaletewa mizawadi, unapokea tu. Hiyo mizawadi amepata wapi? Asante sana mwanangu, umeniletea hiyo, umenizika. Amekuzika. Hujua anafanya nini? Na sasa ndio maana tunaona mitaani wavuta bangi wengi, si watoto wetu hao? Watoto wa mitaani wengi wametoka wapi? Shida. Na tuna wajibu mkubwa kama nilivyosema kwamba sisi ni walezi wakubwa. Na tunamuona katika sehemu ya mwisho ya Injili, ndugu zake Yesu anasema huyu ni kichaa. Hawajaelewa. Sasa huyu amepungukiwa kitu, kuna inaonekana kichwa chake si sawa. Ukiangalia huku kote wanampiga, ukienda huku wanasema, ukienda wanasema huku, huyu hayupo kawaida. Hivi saa hizi sasa hajala chakula, yupo amenalisa tukamshiki. Ndio haya sasa wanavyomuona Yesu. Hawajatambua kwamba ni mwana wa Mungu, hawajatambua kwamba ni hekima ya Mungu, na kama Mungu hana upungufu wowote wa chochote. Hawajatambua hilo kwamba ni nani. Na tukiangalia upande mwingine katika maisha yetu, tunawaona katika somo la kwanza watu watatu. Tunamuona Sauli, tunamuona Jonathan na tunamuona Daudi. Katika vipengele vilivyopita Daudi alikuwa anawindwa auawe. Kwa nini? Kwa sababu ya wivu wa Sauli. Kisa wanawake wameimba, wamemwimbia tu kwamba Sauli akaua 1000 na huyu mwingine 10,000, mimi napewa tu hiki, huyu wa kumumaliza huyu, wivu. Lakini hata siku moja Daudi tunaona kwamba inafika kipindi fulani anataka, yani alisema sasa huyu si nimuue, mbona amemshika, kakata upindo wa vazi lake. Sasa siwezi kamuua Masihi wa Bwana, siwezi nikalipiza kisasi, siwezi nikalipa uovu kwa uovu, sitabadilisha dunia hii. Na ndio tunaliona katika sehemu hii ya hapa, wakati Sauli amekufa, Jonathan amekufa. Huyu hajasema kwamba adui yangu amekufa, akashangilia akasema sasa nifanye sherehe. Anaomboleza. Angalia huyu wewe ambaye ni Masihi wa Bwana, umeuawa Sauli, na anaomboleza hivi. Wangapi tunafanya hivyo katika maisha yetu? Hata tunapokuwa na maadui zetu, tunavyonyumbua midomo, wakati mwingine unanyumbua midomo alafu ni ndugu yako tena mnaenda kanisani pamoja, lakini wewe adui huo unahudumisha tena, unaimba na vizuri, mnakuwa kwenye mstari, mnaenda kukomunika. Ukimuona yupo mbele yako unarudi nyuma ila akakomunika kwanza, alafu na wewe unafuata. Sasa unampokea nani katika maisha yako? Na kwa sababu hiyo lazima tuangalie hivi. Tunamuona Jonathan alivyokuwa kwa Daudi, rafiki mwenye upendo wa kweli.
Mwenye kumtahadharisha na mabaya ambayo yatampata Daudi. Tunafanya mangapi katika maisha yetu ili kuweza kuyafanya haya yote kwa ajili ya wenzetu? Sasa liache tulitakiona, si limezidi hilo. Unaweza kusema hivi, Jonathan ndiye aliyemtahadharisha Daudi, baba yangu, tena ni baba baba yangu anataka kukumaliza. Lakini wakati mwingine kwenye familia zetu tunapanga mipango ya kumwangamiza mtu mwingine, inakuwa siri yetu tu, na angamiza, na urafiki unapungua. Na ndio maana Yesu katika Injili ya Yohana anatuambia, amri mpya nawapa, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Ninyi kama WAWATA sasa mnaanza mwaka mpya, mna mipango yenu kutoka parokia mbalimbali mpaka jimbo mpaka taifa. Na ndio maana leo mnaikabidhi mikononi mwa Mungu iweze kukamilika. Na ninyi wenyewe msikabidhi tu mipango, jikabidhi ninyi mikononi mwa Mungu na mtembee naye mpaka tena mwisho wa mwaka, na muweke tena mtathmini mipango hiyo mmetimiza, alafu muendelee mbele katika kumtumikia Mungu. Tumuombe Mungu, Mama Bikira Maria, msaada wa Wakristo ambaye ni somo wetu, awe msaada wetu sisi wakina mama wa Katoliki. Na anapokuwa msaada wetu na mwombezi wetu mkuu, atusaidie tuimarike na tutumie talanta zetu kwa ajili ya kujenga kizazi kitakatifu cha Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.